Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Actually tuna tangazo jingine la ajira na bahati mbaya hili tangazo lilitoka tarehe 16 Aprili 2024 lakini bado tuko on time na kuna tangazo kutoka chuo cha Catholic University of Mbeya, nafikiri watakuwa wengi mnakifahamu. Kuna nafasi mbalimbali hapa ambazo zimetangazwa na hiki chuo, so kama utakuwa qualified na yani utakuwa una sifa kulingana na posti mbalimbali zilizotangazwa utaweza kuapply na why, kwa sababu muda umeisha. Haya, nafasi ya kwanza anahitajika library assistant ambapo kuna posti mbili. Nafikiri wanahitaji tu mtu awe amehold diploma tu katika masuala ya library. Lakini nafasi ya pili ni assistant la librarian, pia ni nafasi mbili. Lakini pia kuna assistant human resource management ambao pia ni ipo posti moja kwa watu wa human resource. Hapa panahitajika assistant na wa human resource management, human resource manager. Kwa hiyo watu wa human resource nafikiri hiyo ni fursa kwenu. Lakini pia hapa panahitajika mtu wa public relation officer. Kwa hiyo watu waliochukua public relation bachelor nafikiri ni nafasi kwenu pia, na penyewe pana posti moja pia. Lakini panahitajika lecturer in law, kuna posti mbili kwa, lakini hao wanatakiwa wawe holder of the PhDs masters degree in law. Kwa hiyo hapa ili uwe lecturer hapa lazima uwe na PhD katika upande wa law. So panahitajika lecturer wawili wa law, lakini panahitajika assistant lecturer in mathematics. Kwa hiyo hapo pia panahitajika posti ziko mbili pia. Lakini pia panahitajika assistant lecturer in literature ambapo hapa pia kuna nafasi mbili. Namba 8 hapa panahitajika lecturer in accounting and finance, pia kuna nafasi mbili na watu hawa lazima wawe na PhDs, masters in accounting and finance with at least GPA of 4.0 and a minimum GPA of 3.7. So kwa watu wenye PhDs hapo kwenye upande wa lecturer in accounting. Lakini hizi sifa, vitu vingine hivi ni vitu vya ziada hivi, vitu ambavyo unatakiwa kuviambatanisha. Unaweza ukavisoma hapo, unaweza ukapause video ukavinoti. Lakini pia nitaweka link ya hili tangazo ili uweze kusoma. The good news ni kwamba hili tangazo mwisho wa kufanya application itakuwa ni tarehe 31. Leo ni tarehe 27 na naiposti muda huu ili uweze kufanya alternative, usichelewe kwa sababu muda umeisha. Maombi yote yatumwe katika mfumo huu hapa kupitia kwa Deputy Vice Chancellor for Administration and Finance, Catholic University of Mbeya, PO Boxes hapo Mbeya, Tanzania. Lakini email pia imekuwa mentioned hapo. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi hizi zimewalenga wataalamu wasomi, kwa sababu ni wanahitaji wataalamu katika library na sehemu mbalimbali na wakufunzi walimu au yes, walimu kwa upande wa vyuo. Kwa hiyo unaweza ukachukua hiyo fursa ukaomba, naamini hujachelewa. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Kwa update nyingine kuhusiana na ajira na masuala ya elimu, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. See you next time. Bye bye.